Bwana Yesu Kristo apewe sifa tena, nikukaribishe tena katika saa ya Bwana. Majina yangu naitwa Ibrahimu Sizya. Karibu nikualike. Kabla sijaendelea, basi nimshukuru Mungu. Bwana Yesu, ninakushukuru tena na kutukuza mfalme kwa ajili ya wakati huu. Katika saa ya Bwana ninakualika Mwokozi mwema. Karibu Roho Mtakatifu katika saa ya kujifunza neno lako, e Bwana Mungu, tumia ulimi wangu, tumia kinywa changu, tumia fikra zangu, tumia mawazo yangu, tumia viungo vyangu, e Bwana, kwa ajili ya kuwasilisha hicho ambacho Mungu umetaka kipate kuwafikia wengi, kwa ajili ya uponyaji wa nafsi za wengi. Bwana, tufundishe. Karibu mwana wa Mungu, katika jina la Yesu namleta msikilizaji na mtazamaji mbele zako, achilia neema na kibali kwake kwa jina lako Yesu Kristo, tukufu kuendewe na heshima zikuendee wewe. Nami najitisha mbele za uso wako, e Bwana, wewe ndio ukapata kuwa mnenaji mkuu. Katika jina lako ninamwapisha yule adui mpingamizi, adui mharibifu, kwa mamlaka ya utukufu wa jina lako Yesu Kristo, nikisimamisha nguvu ya kimpingo, roho pingamizi adui nazipiga na kuziyeyusha kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Heshima zikuendee wewe na utukufu kwa jina la Yesu, amen. Basi hii tena ni sehemu ya pili pale ambapo tulipoishia tukiwa na somo letu ambalo lenye kichwa kinachosema dhambi ya kutumia mapambo kwa lengo lolote, kwa kusudi lolote, hasa kwa wanawake katika mwili, hasa kwa wanawake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo tutaendelea katika sehemu ya pili ambapo hapa tutakuwa tukizungumzia kwa habari ya dhambi ya kusuka nywele, nywele bandia, kope bandia, kucha bandia, mavazi ya kubana, mipasuo na kila namna kadha wa kadha, ambapo hapo mwanzo tulizungumzia kwa habari ya kujipamba kwa vito, yani kuvaa hereni, kuvaa chains, kuvaa bangili, pete. Tukaona jinsi ambavyo Mungu alivyosema na wana wa Israeli tangu wakati wakiwa Misri, wakiwa Kanani, tangu zamani sana Mungu alikuwa akiwaonya, na tukajifunza kwamba kila walipotaka kumkaribia Mungu waliondoa vyombo vyao vya uzuri. Na tunaona tukasoma kitabu cha Mwanzo 35 mstari wa kwanza, tunaona wakati Mungu anamwambia Yakobo aende Betheli, atoke hapo alipo aende Betheli akamjengee Bwana madhabahu. Alitoka na akawaambia watu wa nyumbani mwake ya kwamba sasa vueni vyombo vyenu vya uzuri tupate kwenda Betheli tukamfanyie Mungu ibada. Na tukaona kwamba walipotoa vyombo vyao vya uzuri wakavua pete zilizo katika masikio yao, wakaviondoa vikuku, hereni, chains, wakaondoa, wakampa naye akavichimbia. Ndipo wakaondoka, ndipo utukufu wa Bwana ukapata kuwa juu yao. Lakini pia tukaona wana wa Israeli wakati Musa ameenda kuomba mlimani, anarudi anakuta Haruni amekwisha kutengeneza sanamu. Wana wa Israeli walimwambia Haruni ya kwamba ututengenezee Mungu atakayesimama mbele yetu, kwa maana hatujui huko aliko Musa yaliyompata. Haruni akawaambia, zivunjeni pete zilizo katika masikioni mwenu, pete zilizo masikioni mwenu. Wakazivunja pete wakamletea, naye akaiyeyusha kwa patasi, akatengeneza, akatokea ndama. Huyo ndio wakawa Mungu. Wakapiga kelele, wakala chakula, wakashangilia, wakamwabudu. Chanzo ni vitu vya thamani, miungu migeni. Na wakati katika jambo hilo walilotenda, hasira ya Mungu iliwaka. Tukaona kwamba Mungu sasa anawaambia wana wa Israeli, anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli waondoe vyombo vyao vya uzuri, wanikaribie mimi. Pengine tuone, nione jambo lipi ambalo nitakalowafanya. Biblia inasema waliposikia habari hizo mbaya, wakavua vyombo vyao vya uzuri wakaomboleza. Unaona, hakuna aliyevaa vyombo vya kwa, walivua vyombo vya uzuri kila walipotaka kumkaribia Mungu. Na tukasoma kitabu cha Hosea sura ya pili, Biblia inasema, tukaona kwamba Mungu anasema nitawaadhibu kwa sababu ya siku za Mabaali, kwa sababu waliabudu miungu, kwa sababu walijipamba kwa pete. Sasa Mungu anasema nitawaadhibu. Kwa hiyo tukajifunza kwamba kumbe chensi, bangili, hereni ni miungu migeni.
Walipoambiwa vueni miungu, ondoeni miungu migeni iliyo kati yenu, walivua hereni, walivua chensi, wala hawakuhangaika na vitu vingine, no, walivua chensi, hereni, bangili, vikuku, vyote vyombo vya uzuri, vyote vito vya thamani. Kwa hiyo mtu yeyote, tukaona kwamba mtu yeyote anayejipamba kwa vito ni dhambi mbele za Mungu, anamhesabu kama mtu ambaye of course ni mwabudu miungu, ni mwabudu miungu. Sasa leo tutaendelea na sehemu ya pili tukizungumzia dhambi ya kusuka nywele, kuvaa nywele bandia, yani wig on, kuvaa wig, na kuna kucha bandia. Watu wanaweka kucha bandia, anaona kucha zake ni kama haziko vizuri, anaweka kucha zingine. Anaona nywele zake hazimfurahishi, anaweka nywele zingine za bandia. Anazitoa wapi? Tutapata kuona. Anaona sasa. Lakini pia tutazungumza kwa habari ya mavazi. Mungu ameelezea nini? Biblia imeelekeza mavazi gani ya kuvaa? Je, ni mavazi yoyote tunaweza ukavaa ukawa mbele za Bwana na uwepo wa Mungu ukashuka? Tutapata kujifunza mambo kama hayo. Mungu atatupa neema. Sasa tukianza na kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3 na mstari ule wa 3, Biblia inazungumza. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3, maandiko yanazungumza, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani, waliomtumikia Mungu na kuwatii waume zao. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kuvalia mavazi mazuri na kwa kusuka nywele. Hapa Petro anawaambia, Petro anaelekeza kwamba msijipambe kwa kusuka nywele, bali kuwe utu wa moyoni, utu usioharibika. Manake tusihangaike na mwili huu wa nje, bali tuhangaike na roho ya ndani. Lakini alivyo ndani, alivyo nje ndivyo inawakilisha aliyeko ndani. Hebu twende kwanza pia Timotheo, tuone Paulo anasema nini tena hapa. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 anasema hivi: vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala matendo, wala kwa dhahabu na lulu, wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaoukiri uchaji wa Mungu. Hapa tena anarudia kuzungumza kitu at the same, kwamba vivyo hivyo wanawake nao na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri, mavazi ya kujistiri, wala si kwa kusuka nywele. Huko anasema kujipamba kwenu kusiwe kwa nje, yani kusuka nywele. Kuna watu wanajaribu kutafuta kudefense kwamba Petro anasema, Petro wa kwanza sura 3:3 anasema kwamba kusiwe, watu wanajaribu kuhendo kwamba kumbe hii sio muhimu sana. Manake wanajaribu kusema kwamba unaweza tu ukasuka, lakini angalia kwanza moyoni. Mungu anaangalia moyoni, kwa hiyo huku nje hakuna shida. Ngoja nikusomee hili andiko, Wakorintho wa pili sura ya 7 na mstari wa kwanza inasema, basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Na tujitakase Wapenzi wa, kwa kuwa tuna ahadi hizo za kuona ufalme wa Mungu, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili, uchafu. Kwa hiyo imespecify kuna usafi wa nje wa mwili na usafi wa rohoni. Kwa tujitakase usafi wote wote, manake nje tunapaswa kuwa safi, lakini pia ndani tunapaswa kuwa safi. Kwa hiyo hautasema kwamba ujitakase tu ndani halafu nje uvae unavyotaka, uende nusu uchi, uvae wigi, ukae namna hiyo. Hapana, haijaelekeza hivyo. Na tujitakase usafi wote wa ndani, wa mwili na roho. Sasa uchafu unakuwa namna gani? Hebu tusome kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 19. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 19. Tuone uchafu wa mwili ni namna gani. Biblia inasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani sana. Basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Kumbe mwili huu unapaswa kumtukuza Mungu. Kuna watu wanalingia shepu zao, uzuri wao, the way Mungu alivyowapendelea kuwaumba. Lakini mbele za Mungu hakuna mzuri wala mbaya, kwa sababu kila mmoja Mungu alimuumba vile kwa kusudi. Hivyo hivyo Mungu anataka Mungu atukuzwe katika miili yenu. Kuna watu wanaongeza mpaka na makalio bandia, aonekane tu ana makalio. Vile ushetani. Mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Una makalio madogo, una makalio makubwa, Mungu atukuzwe, ana kusudi. Una umbo liko hivi, huyo ana umbo liko hivi, huyo ana shepu iko hivi, huyo ana shepu iko. Atukuzwe katika miili yetu. Nataka nikuonyeshe jinsi gani kusuka kwa mwanamke kunakuja kuwa uchafu. Mungu anapomtazama anakuwa uchafu mbele za Mungu, kama anavyosema jitakaseni miili yenu kwa nje na kwa ndani, yani mjitakase usafi wa roho na usafi wa mwili. Basi hebu tuendelee tena nikusomee hapa kitabu cha Wakorinto wa kwanza hiyo sura ya 3 na mstari wa 16. Biblia inasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu ambalo ndilo ninyi. Ya kwamba hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu. Katika Isaya sura ya 66 mstari wa kwanza anasema, mbingu ni kiti changu cha enzi na duniani mahali pangu pa kuweka miguu yangu. Je, mtanijengea nyumba namna gani ili nipate kukaa na kustarehe? Na mahali pangu pa kukaa ni mahali pa namna gani? Naona kwamba mbingu ni mahali pa Bwana, lakini duniani ni mahali pake pa kuwekea miguu. Anauliza, je, mtamjengea nyumba ya namna gani apate kukaa na kustarehe? Halafu ukija hapa Wakorinto sura ya 3 na mstari wa 19 anasema, Paulo anasema, au hamjui ya kuwa ninyi ni hekalu la Mungu takatifu, na kuwa Roho wa Mungu anaketi ndani yenu, na kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu naye atamharibu. Mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu naye atamharibu mtu huyo. Mtu anaiharibuje hekalu la Mungu? Unaona, tulisoma katika Hosea sura ya 2 mstari wa 9 kwamba nitawaadhibu kwa sababu ya siku za mabahari, kwa sababu waliabudu mabahari. Lakini pia tukajifunza jinsi ambavyo mtu anaonekana kuwa ni mwabudu miungu kwa sababu ameweka miungu migeni katika mwili wake. Maana yake unapokuwa umesuka, huo ni uchafu mbele za Mungu, ni miungu migeni ambayo umejiwekea. Maandiko yanazungumza, yamezuia Mwanamke asijipambe kwa kusuka nywele, asijipambe. Wewe ni hekalu la Mungu takatifu. Tunapaswa kuwa watakatifu ndani na roho. Kwa hiyo ikitokea mtu anasema Mungu haangalii nje, ndio maana fuatilia wanaosuka nywele, pasenti kubwa, wanaosuka, wanaojipodoa, wanaopaka makeup, wanaofanya kucha bandia, hiki bandia, hiki bandia, hao ndo wazinzi. Hata kama ni mama askofu, hata kama ni hao ndo wazinzi, makanisa yao ni wazinzi, wahuni, kwa sababu wana password za shetani. Kwa shetani ana uhalali wa kuingia ndani ya 100%. Kujipamba kwa namna yoyote, kwa kusudi lolote, ni dhambi mbele za Mungu. Unahesabika mbele za Mungu wewe ni mwabudu miungu, hata kama unajua, hata kama haujui, hata kama ni nabii, hata kama ni mtume. Tafuta namna yoyote ya kujihendo. Sisi ni hekalu takatifu la Mungu ambalo Roho wa Mungu anaketi ndani yetu. Shetani amewekeza kwenye hayo mapambo, amenuiza. Utajikuta hao unasubiriwa na roho fulani fulani. Roho fulani fulani hazikomi kwako. Kila siku ni wa kuombea mapepo, na wachungaji wanapigwa kini macho. Makanisa yao yanajaa, wanaposimama kuhubiri, kuomba, yale mapepo yanajigaragaza, watu wanagaragara. Mchungaji anaonekana kuwa ni mwenye upako, anaonekana ndiyo mwenye Mungu sasa, lakini kumbe ni mchezo na kini macho ambacho mapepo yanamfanyia yule mchungaji ili azidi kujiaminisha kwamba yupo katika usahihi, yupo katika Mungu na anatembea sawasawa na Mungu. Kwa hiyo kwa sababu gani? Wale mapepo kwanza hawatoki, wanajigaragaza, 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 wanapiga kelele, tunaenda, tunaenda, inapiga makelele, inajigaragaza. Baada ya hapo inakuwa kama vile amefunguliwa. Yule mchungaji ndio sasa kiburi hicho sasa, mapembe hayo sasa yanainuka, amekanisa kuwa mwenye nguvu, ana roho wa Mungu sana. Hapo hapo anaanza na kuprophesy, I prophesy, natabiri, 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 anaanza na kutabiri hapo. Nini kini macho, ili wazidi kujiamini. Kwa kila saa ya ibada inapofika, mapepo yanajigaragaza, yanajigaragaza, ili huyo sasa mtu kuaminisha watu ya kwamba ana Mungu. Kwa unakuwa ni mwendelezo. Kwa ni triki ya shetani, ni tekniki ya shetani ili kupata kukamata wengi. Kwa hiyo wigi ni mkakati, ni rango la shetani ndani ya mtu. Hao hao ndio utakuta sasa wana magonjwa mengi, magonjwa haya katiki. Leo ataombewa gonjwa hili, itaonekana kama amepona, ni kini macho, atapachikiwa gonjwa lingine. Ataenda tena ataombewa. Watu hao wanakuwa ni viwete, ni virema, hana uwezo wa kujiombea, hana uwezo wa kuombea familia yake, hana uwezo wa kufanya chochote kwa Mungu, anakuwa ni kirema tegemezi. Wakati huu tunajua pazia la hekalu limepasuka. Yesu amekufa msalabani, pazia la hekalu limepasuka. Kila mmoja ana uwezo wa kumkaribia Mungu. Maandiko yanazungumza haya basi, na tukikaribia kiti cha rehema kwa ujasiri. Tunakikaribia kiti cha rehema kwa ujasiri. Kwa ujasiri wewe unapeleka hoja. Leo kanisa limekuwa tegemezi, linataka liombewe, kila kitu niombee, mchungaji niombee, pastor niombee, akija mtume niwekee mikono, akija nabii huyu anawekewa mikono, akija nabii huyu anawekewa mikono. Roho wa Mungu hayumo ndani yake, ni kipofu mtu huyo. Kwa sababu gani? Sikiliza nikwambie, wanawake wengi wanaongoza kutekwa na mashetani kwa sababu wana milango ya kuzimu, ya milango ya mashetani kuingia ndani yao. Hajaweka rasta, ana wigi. Hajaweka wigi, ana hereni. Hajaweka hereni, ana cheni. Hajaweka cheni, ana sketi fupi. Sikiliza, tumesoma katika Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, Paulo anaagiza kwamba vivyo hivyo wanawake nao wavae, wajistiri, wajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Nini maana ya kujistiri? Kujihifadhi. Kujihifadhi, unajihifadhi, kujistiri. Unavaa mavazi ya kujistiri, mavazi yasionyeshe maungo yako. Leo hii tuna wanawake wajinga, naingia kanisani, maungo yake yanaonekana. Unamwonyesha nani kanisani? Kanisani ni mahali ambapo tunakwenda kumtafuta Mungu.
Leo wanaingia kanisani, badala ya kufanya ibada watu wanakosa kutazamana. Leo fulani kapendeza, leo fulani kanizidi. Nikawa natafakarishwa kitu hiki kwamba nikaenda madhabahu fulani nikaona mama mchungaji amejiremba, yani mpaka hata huenda hata Yezebeli mwenyewe anashangaa kwamba huyo mtu mbona anataka hata kunizidi hata mimi. Mama mchungaji, na mchungaji anakenua tu. Washirika ni kukenua tu, hamna cha Roho Mtakatifu, hamna cha uwepo, ni maigizo, maigizo tu. Wanaomba kwa kulia maigizo, anahubiri maigizo. Wanaiga mpaka na sauti, namna ya kutembea wanaiga, namna ni maigizo, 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 kila kitu ni maigizo. Waimbaji wanashumwa koroni, lakini wako mwilini, maigizo. Nikawa tafakarishwa hivi kwamba mchungaji jinsi alivyo, washirika wapo katika mazingira gani? Maanake washirika wanaenda yani wao sasa ndio wanaenda sasa wamzidi mama mchungaji. Anaenda kutafuta wigi hilo, anaenda kusuka msuko huo, anaenda kujipodoa huko, anaenda kutafuta hizo makeup, anaenda kujipaka hayo marashi ili tu mama mchungaji asimfikie apate. Kwa mama mchungaji naye hatakubali. Mama mchungaji naye hatakubali, ataenda naye kutafuta marashi hayo. Mchungaji naye hatakubali kuzidiwa mke wake. Kwa hiyo hakuna cha kumtafuta Mungu, inakuwa ni mashindano. Mchungaji yuko madhabahuni anawaza tu, mke wangu leo ametokelezea, amewazidi washirika, anaangalia amemzidi, amemzidi. Akiona kama kuna mtu ambaye kuna mama pengine amejipodoa, amejiremba, amejipamba kumzidi mke wake, kumzidi mama mchungaji, huyo siku hiyo mtu huyo haombewi. Maombi yatakuwa ya rasharasha tu ya hivyo hivyo tu, baba anaombewa tu hivyo hivyo tu, ili mradi liende. Kwa sababu gani? Amemzidi mchungaji, hatapata maombi sahihi. Kwa hiyo mtu anayejipamba ni dhambi mbele za Mungu. Ngoja nikusomee tena andiko hapa, Isaya sura ya 29 mstari wa 16. Biblia inasema, nanyi mnapindua mambo. Je, mfinyanzi ahesabiwe kuwa kama udongo, kitu kilichofinyangwa kimnenee yeye kuwa kama. Nitarudia, ninyi mnapindua mambo. Je, mfinyanzi ahesabiwe kuwa kama udongo, kitu kilichofinyangwa kimnenee yeye aliyekifinyanga, hakunifinyanga huyu? Au kitu kilichoumbwa kimnenee yeye aliyekiumba, yeye hana ufahamu? Kwa sababu ndicho kitu ambacho kinafanyika. Tafsiri ya mtu aliyevaa wigi ni kumkosoa Mungu, ya kwamba Mungu, hapana, ungeniumba kama wale, ungeniumba kama mzungu, ungeniumba na nywele ndefu. Manake Mungu alikosea kukuumba namna hiyo. Kucha, una kucha, unasema hapana, hizi kucha zingekuwa ndefu namna hii. Kope hizi hapana, ungeniumbia kope za namna fulani hivi. Anaweka za kwake, maanake na yeye kumbe anaweza hata kwa yeye kuumba. Sura hii hapana. Watu wanabadilisha ngozi. Anajichubua kwamba hapana, niko mweusi, ungeniumba nikiwa mweupe. Maanake Mungu ni mjinga, ni mpumbavu sana Mungu kukufanya wewe hivyo. Unamkosoa Mungu. Lakini pia mwanamke anavaa mavazi ya mwanaume, anavaa suruali mwanamke. Kumbukumbu sura ya 22 mstari wa 5, Biblia inazungumza mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanamume asivae mavazi yampasayo mwanamke. Na huu ni ukosoaji kwamba hapana, Mungu ungeniumba hivi. Right, kama ungejua mambo hayo yako vipi katika ulimwengu wa roho, usingefanya namna hiyo. Usingeleta mchezo, usingechukulia mchezo, usingechukulia kawaida mambo haya. Shetani amebuni mikakati na watu wanaona ni jambo la kawaida sana. Watu wanaishia kuzimu kwa sababu ya mapambo. Watu wanaishia kuzimu kwa sababu ya kuipenda dunia. Maandiko yanazungumza usipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia, maana yanapita. Nakwambia ukweli, leo utaonekana mwenye akili sana.
Utaonekana unapendeza kwa sababu wako watu wanakutia moyo, wanakwambia umependeza, wanakwambia switi, wanakwambia maneno fulani fulani ya kukutia moyo. Unasahau kabisa ya kwamba kuna wakati Mungu atakuleta hukumuni. Kitabu cha Mhubiri sura ya 11, maandiko yanazungumza kwamba lakini uzikumbuke nyakati za giza zinakuja, maana zitakuwa nyingi. Usiende njia za moyo wako na kuyatenda yote yanayokuburudisha na njia za moyo wako na yote yanayokupendeza, lakini ujue kuna wakati Mungu atakuleta hukumuni. Atakuleta hukumuni. Liko giza ambalo shetani amelileta mbele ya macho ya watu. Makanisa yako gizani, wachungaji wako gizani, hakuna wa kusema. Ukisema unapigwa vita uhakika, unapingwa uhakika, tena kwa maandiko. Kwa sababu gani? Unataka kutibua siri zao. Na mimi nakwambia leo, yeyote anayejipamba ni mkakati wa shetani. Hakuna atakayemwona Mungu na hakuna aliyemwona Mungu na hereni na mapambo ya namna yoyote. Wigi zinatoka kuzimu, ni nywele za dragon, ni zinatoka kuzimu, zinatengenezwa kuzimu. Utajitetea sana ya kwamba zinatengenezwa kiwandani, zinatengenezwa kule textile kiwandani kule tunaletewa. Jambo la kwanza unamkosoa Mungu uumbaji, unamkosoa Mungu. Lakini jambo la pili, unaabudu miungu, unaabudu miungu. Na jambo lingine, hizo zimenuizwa. Atakayevaa wigi hili awe kahaba, atakayevaa wigi hili tamaa zisimwishie, atakayevaa wigi hili ndoa isidumu, atakayevaa wigi hili elimu yake isisonge mbele. Kwa hiyo hautafikia vile viwango ambavyo Mungu alitaka. Ndio maana watu wengi wanapambana, wanapigana wafike mahali fulani. Ni watumishi wa Mungu wazuri, lakini kwa sababu wana password za kuzimu, wana password za kishetani, ndio maana hawapati kufika mahali. Wanajitahidi, wiki hii yuko moto, wiki ijayo ashakufa kiroho, wiki mwezi huu, mwaka huu yuko sawa, mwaka ujao alishakufa. Alikuwa moto mwezi huu, mwezi ujao alishapigwa, ashaangusha. Sikutii moyo, sikutii moyo ni dhambi mbele za Mungu. Mwanamke unaivaa suruali ni dhambi mbele za Mungu, ni machukizo. Mungu atakuleta hukumuni. Utajitetea sana, mchungaji wako hajakwambia, kwa sababu kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya kinasema, wawaambiao waonaji, msitabiri habari za mambo yetu, tuambieni maneno laini laini. Naona, tuambieni maneno laini laini, msituambie habari za mambo yetu. Nikwambie ukweli, aheri dunia ikuone huna akili. Mahali fulani katika Biblia inasema kwamba wakistajabu mwenendo wenu, wakiustajabia mwenendo wenu, na jinsi msivyopiga mbio pamoja nao, wakiwatukana mwenendo wenu. Naona kwamba kwa sababu hatuenendi pamoja nao wanatutukana. Afadhali wakubeze, afadhali wakutukane. Anasema atakayetaka kunifuata na ajikane yeye mwenyewe, au bebe msalaba wake kisha anifuate. Petro ikafika mahali nampenda Petro, ikafika mahali akakaa akasema, huyu Mungu ametuambia, huyu Yesu anatupeleka peleka, ni kama anatupeleka peleka. Hakunyamaza, hakukana dukuduku, akamnyokea akamwambia, Bwana, tumeacha mashamba yetu, tumeacha wake zetu na mali zetu, tukakufuata wewe. Je, tutapata nini basi? Oh, Yesu akajibu akamwambia kwamba yeyote aliyeacha mali zake, wake zake, vitu vyake na mali zake kwa ajili yangu akanifuata mimi, katika ulimwengu huu atapata mara mia na zaidi katika ufalme ujao. Kuna watu wanabisha tu, yani hana hata sababu, anabisha. Wapi pana msapoti asuke? Hapapo. Wapi pana msapoti basi atumie vitu vya thamani? Hakuna. Ila anabisha tu hivyo hivyo tu kwa lazima, anapinga tu hivyo hivyo, kwa sababu tu Anaona ni kazi kudharaulika, na mwingine anasema nitaanzaje? Kanisani kwangu watanionaje? Wataniona wa ajabu. Atakayenionea haya mbele za wanadamu, nami nitamwonea haya mbele za malaika. Neno la Mungu linasema namna hiyo. Kwa hiyo chagua mwenyewe, tumia hekima za kibinadamu, ukae katika dhambi, baadaye uishie kuzimu. Na maandiko yanazungumza, kwani atafaidiwa nini mtu yule akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Basi uvipate vitu vyote ambavyo unavitaka wewe, elimu, majumba, magari, fedha, na kila umaarufu wote uvipate, lakini vyote hivyo utavifurahia ndani ya muda mchache sana na kupata hasara nafsi yako. Je, utafaidiwa na kitu gani? Ni afadhali uonekane mjinga, ni afadhali uonekane mvaa magauni marefu, mavazi ya kujistiri. Mwanamke uvae mavazi ya kujistiri. Watu wanavaa vifua vinaachwa wazi, vitovu viko nje, mapaja yako nje, mipasuo, mavazi yanachora maungo yao. Ni machukizo mbele za Mungu. Unazini, unamfanya kijana anazini, anazini. Napita mtaani kuta na watu wako uchiuchi, wako uchiuchi, kinachofuata ni uzinzi. Mama mchungaji yuko madhabahuni, yuko uchiuchi, kanisa lote linatoka madhabahuni limezini. Ni uzinzi, ni uzinzi, ni uzinzi, ni uzinzi, ni uzinzi. Makanisani uzinzi, kila uzinzi, maaskofu uzinzi, mitume na manabii hao hao ni wazinzi. Kwa sababu gani? Viko vyanzo, viko vyanzo. Mzizi uko wapi? Mzizi uko wapi? Wachungaji, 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 sema kweli. Baki na watu watano, lakini sema kweli. Baki na watu wachache, lakini wanamtafuta Mungu. Sikiliza, utasema watu watanikimbia, watu watakefu, itakuwaje? Itakuwaje? Wewe Mungu sio mjinga. Wako watu Mungu amejisazia, hata watu wa mashariki, hata watu wa magharibi, hata watu wa kusini, kaskazini, atawaleta. Pokea vitu hivyo vya anasa, tamani vitu vyao, lakini wewe utatoa hesabu. Mchungaji utatoa hesabu. Askofu, unafurahia kuwa na makanisa maelfu, lakini wote waenda kuzimu. Utatoa hesabu siku ile. Na wako watumishi wengine wanahubiri tu, mwache dhambi, mwache uovu, mwache dhambi. Hawaspecify which kind of dhambi, dhambi ipi? Watofautishi dhambi, itofautishwe dhambi ipi. Kama ni uzinzi itofautishwe, kama ni wizi, kama ni uongo, uasherati, uzinzi vitofautishwe, sio tu kuambia dhambi. Na kuna mwingine anahubiri tuache dhambi ya uzinzi, tuache manunguniko, tuingie rohoni. Anaingiaje rohoni? Ana mawigi, anaingiaje rohoni? Ni dhambi, ni mwenye dhambi, anaingiaje rohoni? Utawalaumu washirika bure. Mchungaji anapaswa kusimamia msimamo. Kama anasimamia uzinzi usionekane, Biblia inasema usitajwe, asiwepo mwasherati kati yenu. Uzinzi usitajwe katikati yenu, usitajwe, hata kutajwa usitajwe. Leo hii wanakamatana wazinzi humo kanisani, mchungaji anasuluhisha, yanaisha, kesho tena wanakamatana. Leo amekamata mzee wa kanisa amezini ya shemasi, shemasi amezini ya mzee wa kanisa. Mwimbaji master choir amesoma na amezini ya solista. Kwenye kwaya vimo uzinzi, ili vipo kizinzi kizinzi tu, kizinzi kizinzi tu. Kama kwaya inashindikana kukaa katika maadili ya Mungu, haina haja ya kwaya, haina haja ya kwaya, haina haja ya kwaya. Kitu gani? Kukaa kihuni kihuni tu, uimbaji wa kidunia. Badala ya msifu Mungu anamsifu Lucifer. What is this? Kitu gani kinaendelea? Dunia iko wapi? Lakini chanzo chake ni kipi? Maandiko yanazungumza msimpe adui nafasi. Kumbe nafasi zinatolewa na wanadamu wenyewe. Wewe ndiwe lango, Wewe ndiwe unampa adui. Shetani hata kuvamia tu usipompa nafasi, paka apate nafasi, paka apate mlango kufika ukatekwa, ulimpa nafasi. Wewe ndio unampa nafasi. Kwa hasira ile ulimpa nafasi, kwa uzinzi ulimpa nafasi. Mtu anakiri hivi, anaishi hivi. Huniheshimu kwa midomo yao, kwa vinywa vyao, lakini mioyo yao iko mbali nami. Anakiri hivi, anaishi hivi. Jumapili nashangaga sana. Jumapili kila mmoja ni mtakatifu, ana suruali hiyo safi, siketi, magauni marefu. Jumapili wote wako hivi wanyenyekevu. Ukimkuta ibadani, unashtuka kumbe na yeye ni mlokole. Ijumaa tatu kuendelea huko mbele ni mwendo wa wanawake suruali, ni mwendo wa hivi, mwendo wa vimini, mipasuo. Mpasuo ni dhambi mbele za Bwana. Vimini sana, mipasuo sana. Yupo kama hayupo, kichwa ni hivi, koboko nyoka, uzinzi sana. Nini? Na mimi nataka nikwambie, yeyote anayejipamba, fuatilia, wengi wao ni wazinzi, tabia fulani hazitoki ndani yao. Mungu akubariki katika haya na Mungu akupe neema. Bwana Yesu, ninakushukuru katika jina la Yesu. Utukufu kuendelee wewe na heshima ni za kwako. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Bwana Yesu, ninajitisha mbele zako kwa ajili ya haya yote. Oh Bwana, ninakupenda, ninakutukuza. Achilia neema e Mungu kwa msikilizaji huyu ambaye umempa neema kupata kusikia haya katika utukufu wa jina lako Bwana uzima. Wewe ndiwe mwenye kuokoa na wewe ndiwe mwenye kuisha. Bwana, huisha nafsi ya mtu huyu, huisha nafsi yake e Bwana wa uzima. Najua Mungu kuna mtu ambaye umesema naye katika jina lako Bwana. Neema yako Mungu na imwandamie, neema yako na imwandamie kwa jina lako Bwana wa uzima. Achilia neema, ufafanuzi wa Roho Mtakatifu ndani yake. Sema naye tena na tena e Bwana, naitangaza neema na nguvu yako e Bwana uzima. Najua siku moja maneno haya yatasikika masikioni mwa mmoja wetu, yatasikika masikioni mwetu e Bwana wa uzima, katika jina lako Bwana uzima. Ipo siku Mungu hivi hivi e Bwana, sauti hii itasikika katika masikio ya watu e Bwana uzima, itasikika e Bwana wa uzima. Tupe neema ya kuelewa, tufundishe tena na tena katika utukufu wako. Adui ninakupinga, adui ninakulipua, ninakuiyusha, ninakutenga mbali na mwanamke huyu, nakutenga mbali na mwanamume huyu, nakutenga na mtoto huyu, nakutenga na mzee huyu, nakutenga kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Bwana, kaachilie utukufu wako tangu mwanzo hadi mwisho katika jina la Yesu, amen.
Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yajaponipiga, nguvu zake ndiyo nanga. Njia yangu hata iwe ndefu.